Kwa majina naitwa Ruqaiya Mahmud Nasir na leo nimechukua fomu ya kugombea nafasi ya wenyekiti wa Ngome ya Vijana Taifa, chama chetu cha ACT Wazalendo, na hapa nimeambatana na mzalendo mwenzangu anaitwa Ahmed Suleiman Ali ambaye yeye atakuwa ni mgombea mwenza kwa nafasi yake ni makamu mwenyekiti wa Ngome. Na kwa nini nimechukua fomu? Kwa sababu kwanza ni haki yangu ya kikatiba kama mwanachama na nimeona ni muda sahihi sasa, lakini pia kuna mengi tunataka kuyafanya kwa sababu tunajua vijana ndio nguvu ya chama, hivyo tunataka kuimarisha chama chetu na tunataka kuimarisha ngome yetu kwa ujumla. Lakini pia tunataka kuimarisha ngome yetu kwenye upande wa kidiplomasia, upande wa uchumi, kujenga ngome yetu kuanzia ngazi za tawi mpaka taifa. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo mengine tutaendelea kuyajua na tutaendelea kuyasema kwa waandishi wa habari kadri muda utakapokuwa unasogea, lakini tuna sababu kubwa sana kama saba za kwa nini tunataka kugombea na tutakuja kuzitoa kadri muda unavyofika.
Niliamua kumuunga mkono kwa sababu naona utendaji wake, uwajibikaji wake unapelekea zaidi na umenihamasisha zaidi kiupande wangu mimi na wenzangu nyuma yangu kuweza kutoa support ya kuwa kama mwenyekiti wa vijana taifa. Vipaumbele vyetu, moja ni kwamba tutahakikisha kama makamu mwenyekiti wa vijana taifa, tutahakikisha kuunganisha ngome kuwa moja, kushikamana katika maridhiano na pamoja pia kuweza kufanya kazi moja, na vile vile ngome ya vijana ya Zanzibar iwe moja kama ngome ya vijana ya Tanzania bara, aloko bara, aloko Zanzibar, wote wawe ni wamoja. Kwa sababu hiyo, maana ya kuzungumza hivyo ni kutokana na kwamba uongozi uliopita hapo awali hakukuwa na swala hilo kuunganisha, ulikuwa ni udhaifu mkubwa kutokuunganisha nguvu ama kuunganisha vijana kwa sehemu zote mbili.